Tumchukulie labda ndugu yangu Clam, sawa, alienda kushoot kuniachi, sawa, ilimtoka hela pale.
Cheers.
Filamu ni biashara, kazi ya sanaa ni biashara.
Naomba umrudishe babangu. Najua babangu hajafa. Umemchukua, umemweka ndani kwako, amekuwa kama msukule. Naomba umrudishe babangu.
Namkubali sana mwamba anaitwa Shah Rukh Khan, The King Khan. Yeah.
Ondokeni kwenye ardhi yangu kabla sijawafanya nilivyomfanya baba yake Hairat. Ondokeni hapa.
Nakupa siku tatu. Siku tatu. Umrudishe babangu. Usipomrudishe babangu, utanijua mimi ni nani.
Ni exclusive interview nyingine with one of my brothers kabisa. Nadhani mnafahamu tulishapiga naye exclusive interview kadhaa, na moja kati ya interview ambayo tumefanya naye recent ilikuwa ni ile ya kumpoteza kaka yetu ambaye alikuwa pia ni mwigizaji, lakini alikuwa na kazi nyingi nyingi. Namzungumzia Charming Charles, our brother. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Niko na Bhailam, my bro.
Yes.
Toka kipindi kile brother.
Salama tu ndugu yangu.
Una shine, unabadilisha nguo, siku hizi kofia mpya, YouTube inalipa.
Kofia sio mpya Iblas. Usinichonje.
So by the way, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanaenda.
Maisha ya filamu, ya location.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu yanaenda.
By the way, nimeweza kutazama baadhi ya filamu ambazo umezifanya, zinaenda viral sana. Natamani kufahamu nini siri ya Wake Wenza, by the way, tukianzia pale.
Siri ya Wake Wenza kuna drama fulani hivi, yani kuna ukolea ukolea tunaupitisha mule, Nigeria nini India. Kwa hiyo ndio maana watu wanafuatilia wanaipenda sana.
Okay.
Yeah.
Kuna movie nyingi by the way, ukiachana na hiyo kuna nyingine ambayo imetrend bila kutaja. Najua wanahasbini wanazifahamu. Mwanahasbini najua unazifahamu movie ambazo ameshaziigiza Bhailam. Mimi nataka nisikie the favorite one kwenye zile ambazo zinatamba zaidi kutoka kwako. Ni ipi?
Jitahidi basi, jitahidi ili mtoto na yeye apate hela. Vumilia. Najua inauma Ilati. Ailati.
We mzee, naomba umrudishe babangu. Najua babangu hajafa. Umemchukua, umemweka ndani kwako, amekuwa kama msukule. Naomba umrudishe babangu. Najua humu ndani hayupo babangu. Babangu unaye wewe.
We Hairati, hebu angalia watu kwanza.
Namtaka babangu ni noma sana.
Au sio?
Yeah. Katika kazi ambayo tulifanya, alafu si wenyewe tulichukulia tu story ni nzuri, lakini mapokezi yalikuwa makubwa. Mke mkubwa, una mimba?
Sijui.
Yeah, kiukweli yani katika kazi ambazo zilifanya performance nzuri katika watazamaji, comment, ile kazi ilikuwa nzuri sana.
Nataka Babangu nimeiona kwenye platform ya YouTube na vipande kadhaa vya Instagram na TikTok pia kwa kiasi fulani. Kuna watu wanasema kwa nini Bhailam haichukui na kuipeleka East Africa? Kwa nini hapambani na kuipeleka kwenye TV fulani hivi? Ni YouTube tu anafeed pale. YouTube kuna siri gani Bhailam?
YouTube ni sehemu fulani hivi haina mambo mengi sana. Sawa, ni umefanya tu kazi, unachukua, unaiupload. Sawa. Haiko sehemu zingine kuna maprocess kidogo. Kwa hiyo inatutuia wagumu sisi ambao tuna wasanii tunaochipukia, kwa sababu bado hatujajipata, kwa sababu unapozungumzia filamu it's all about budget. Kwa hiyo sisi tuna bajeti yetu hiyo hiyo ndogo, tunatamani kufanya vikubwa, lakini tunafanya kulingana na story. Yeah. Yeah.
Hivi huwaga kuna unajua watu tunaoangalia tuna enjoy tu mambo ya budget mzee wangu au ni ya kwenu? Hivi huwa mnapigika pia kwenye upande wa mpunga eh?
Ipo hiyo. Ipo, si filamu ni biashara, kazi ya sanaa ni biashara, sawa. Kwa hiyo kuna muda unakuwa una mfano kama tumchukulie labda ndugu yangu Clam, sawa. Alienda kushoot kuniachi, sawa. Ilimtoka hela pale.
Sema tulienda brother, kama nilikuona.
Ya, tulienda kwa sababu nilikuwepo pale. Kwa hiyo ilimtoka hela pale. Sometimes tunatamani kupiga kama vitu wanavyopiga vya kina JB vile malenji nini, lakini ukiangalia mfuko da hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi tukomae mtaani, watu wakitupokea kama madebe tu yani. Alafu na huko tunaruka nao.
Au si?
Yeah.
By the way, umegusia huko, nadhani nimekuelewa. Umegusia issue ya Clam pia, masuala ya bot na vitu gani. Ilikuwa ni movie gani mlikuwa mnashoot? The Big Boss au movie gani?
Ilikuwa Big Boss.
Ah, okay.
Yeah, na mimi nilikuwa nimepata nafasi mwe nikawa nimecheza kama mkuu wa ile nini tunasema chama.
Hey brother, ulicheza ama ndo huko hivyo?
Amna, si uigizaji tu kuvaa character husika nini, tunaruka nazo.
Hivi brother, ukiwa unaigiza mnamtoa mtu kafara. Ukilala usiku haijagi zile picha picha nini?
Amna. Afu muigizaji ni mtu fulani hivi ambaye anatakiwa kuheshimika sana na jamii. Hata na yeye mwenyewe inabidi ajiheshimu sana. Kwa sababu muigizaji ni kwa haraka haraka tunaweza nikasema mwizi wa nafsi. Yaani mimi nachukua nafsi yako najivisha mimi, afu naigiza kama wewe. Yeah, kwa hiyo haisumbui hiyo. Tunaruka nazo.
Mtu akihitaji kufanya kazi na wewe kama ambavyo umeigiza kwenye ile The Big Boss, ni kitu gani ambacho inabidi akifanye? By the way, nahisi hata best friend ya mtu huyo huyo mmoja umefanya naye kama sijakosea.
Yeah.
Ni makubaliano gani ambayo yanakuwepo mtu anapohitaji kufanya kazi na wewe?
Kwanza naangalia mswada ambao tunaita script, sawa. Yeah, kwa sababu kibiashara kidogo kwenye masuala ya malipo bado kivyo. Yaani mimi siwezi kumwambia Clamvevo anipe milioni 10 kwenye best friend, sawa. Kidogo anaweza kana mwamba mieyusho. Sijui unanielewa. Kwa hiyo naangalia mswada, sawa. Nikiona mswada unanipendeza, naenda kucheza kitu fulani ambacho kitanisogeza kutoka sehemu moja sehemu nyingine, na ndo nafanya. Na ndio maana kama ukiniangalia miswada ya Clam huwa naiona ina impact kwangu. Kwa hiyo ndio maana tunakaa chini tunaelekezana, bana, mswada huu hapa, uje vipi, umewafiki na usoma, nimewafiki script hivyo bana, hii inapita fresh, basi mimi nitakupa kiasi fulani. Kwa hiyo hivyo maisha yanaenda.
In short, mnasapotiana.
Hakuna kusapotiana sasa hivi.
Ni biashara.
Yaani mimi ukiona naenda kushuti kwa Clam ananilipa.
Okay.
Anatoa hela. Na wale wasanii wote unaoona mule anawalipa. Kwa hizo issue za kusaidiana ndio maana tunadumaza hii sanaa. Yaani ukitoka hapa mimi nikienda kwa Steve Mweusi, Steve, nataka ushuti upite kwangu. Yaani tu mwanangu, ndugu yangu, bado tunaendelea kudumaza. Yaani mimi namdumaza Steve. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo anatakiwa mimi nikienda kwa Steve, bwana Steve una milioni 1 hapa, nataka upite kwenye hii content hapa. Maisha ndivyo yanavyotakiwa kwenda. Hata huko wenzetu ndivyo wanavyoishi, ndio maana wanaendelea.
Inasaidia kufanya kazi kwa serious ama inasaidia kitu gani haswa?
Haya. Inasaidia kuiheshimisha hii sanaa, kwa sababu sanaa yetu kidogo ya masuala ya maigizo ilikuwa iheshimiki yani. Unakuta tu wasanii wana shoot shoot tu, yani mimi naita matimbinganyi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kidogo hivyo.
Sawa. By the way, umezungumza vitu vingi sana na nimeelewa ni kwa nini pia unafanya kazi na wao. Tunarudi kwako, moja kati ya waigizaji ambao na kuona future yako ikiwa ni kubwa sana. Kuna kipindi tutategemea kukuona ukiwa unachukua wale bongo movies ambao sio wale ambao tumezoea kuwaona. Kwa mfano last time nilikuwa na interview na Lamata pale, nikaona anakuaga na idadi kubwa sana ya watu ambao tunawaona. Ulishawahi kuwaza kufanya kazi na watu wengine nje ya cycle ambao tumezoea kuiona kwenye kazi zenu?
Sio kuwaza. Sawa. Inategemeana na script. Sawa, yani script ikimuhitaji Lei, sawa.
Na budget ya Lei inahitajika Lei aje afanye kazi. Na wala hawezi kukataa. Yaani ikogo hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ni vile tu hatujafanya hizo za kuwahitaji sana.
Yeah, kwa sababu budget bado. Mzee wangu Lei ni shughuli kidogo. Yeah.
Nakubali tutafika, lakini
Yeah, tutafika kwa sababu bado tunaendelea kupambana.
tuna programu gani miaka 5 ijayo? Kwa sababu hii tunaizungumzia 2023, 2028 nadhani itakuwa ni miaka 5 tayari. Tunajiona wapi?
Najiona mbali sana.
Bali wapi mzee?
Najiona kufanya kazi na watu wa nje, sawa. Yeah, kushirikiana na watu wa nje ili kufungua milango zaidi. Yeah, sio hapa hapa tu, na sidhani kama kuna mtu anapenda kufanya kazi hapa hapa tu. Yeah, kwa hiyo tunahitaji kupiga hizo hatua. Yani kama sasa hivi wanavyofanya kina au uliowataja kina Lamata, wanawachukua wasanii kutoka Nigeria, Ghana, wanawashirikisha katika tamthilia yao mule, na sisi tuna wish tufanye hivyo ili tuweke historia, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuweka historia ambayo inatukuka. Kwa mfano kama leo hii tukitaja Bongo Movie ni Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo aliiweka historia yake. Kwa hiyo na sisi wengine tunahitaji tuiweke hiyo historia ili maisha yaende.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, tukiwa tunajaribu kuangalia pia baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivifanya na yale ambayo yamekuwa yakiendelea pia, nahitaji tufunge kwa kutamani kusikia vitu vichache sana. Binafsi wewe na wale ambao unawaona wakiwa wanafanya kwa level hizo unazoziona, unahisi changamoto yenu kubwa zaidi ni kwenye bajeti tu ama pia na aina ya waigizaji ambao tunakuwa tunawatumia kwenye kazi zetu?
Cha kwanza aina ya uigizaji, cha pili bajeti, cha tatu uongo uongo na unafiki unafiki. Yeah, hivyo vitu hivyo kidogo hivyo mi sometimes vinanikataga sana, kwa sababu mimi sipendagi unafiki, mimi napendaga kazi ndio izungumze. Yeah, ukisikia sijui huyu kaongea hivi le. Kwa sababu mimi sio mtu wa kukunja kunja, ni mimi ukinizingua mimi nakuchana hivi afu maisha mengine yanaendelea, kwa sababu maisha yetu yanahitaji tufanye kazi ili tupate kula, tuweze kusaidia ndugu, jamaa na marafiki.
Director wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, ambaye mwana has_billion ningetamani muone lakini ndo haiwezekani, aliniambia kwamba yeye kuna watu ambao anawaangalia mbele, anaona kabisa kuna siku moja nitafikaga pale. Natamani kufahamu kutoka kwako, ni msanii gani, mwigizaji gani kutoka nje ambaye unamtazama sana na unatamani siku moja zile level ambazo anazo uingie kule ama umzidi kabisa?
Ni ndoto ambayo na wish, kwa sababu mimi naishi sana katika ndoto, sawa. Kwa sababu hata hapa nilipofika hapa nilikuwa natamani na kuota, sawa, na Mungu ameniambia ndoto yako hiyo iko sahihi. Kwa hiyo namkubali sana mwamba anaitwa Shah Rukh Khan, the King Khan. Yeah. Yani
Umeona tabasamu mwana has_billion, hebu
sometimes hata watu hata kuna vitu fulani na vikopigi kule nachukua chukua najivisha nini tunatembea nazo. Yule jamaa anajua sana. Yule mwamba yule. Hivyo tu yani ampe uhai na mimi anipe uhai, afu one day hivyo tu yani Mungu wewe nijalie mimi.
siku moja Tanzania isimame.
Siku moja yani pap the King Khan. Alafu kuna
has_billion nimesikia amegonga na kizungu eh.
bhailam Khan pale tunakaa pale kwa sababu hata ukoo tunafanana fanana.
Nakubali. Thank you for your time brother. Nadhani tumepiga story kwa kiasi chake. Next time ni lazima nikutafute. Najua una project nyingi ambazo zinakuja mbeleni.
Nyingi sana, nyingi sana. Na hapa mwakani kuna vitu vikubwa sana tunatarajia kufanya pamoja, mimi nikiwa na timu ambayo niko nayo. Yeah. Kwa hiyo tuna mengi sana na tupokee pale tunapokosea, watu shauri, watu wasitu distract, yani watu wasiue mawazo, wasiue nguvu. Unajua kuna ile ni mbaya sana hiyo kidogo, washauri bwana, hapa mmefanya hivi na hivi, lakini ongezeni ishi na ishi na ishi, na sisi tunapokea maoni yote kwa sababu sisi ni wafanyakazi, mabosi ndo wale wanaotazama. Kwa hiyo sisi ni watoto wa mtaani tu, tunahitaji kusapotiwa. Ya, tumeacha elimu kidogo tupige chini, na elimu sio kwa sababu tulikuwa hatutaki kusoma. No, kidogo maisha yetu haya yako chini. Kwa hiyo wazazi nao walipojipambania ndo hapo hapo wakatufikisha form 4, chuo kidogo hivyo.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike